Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'ad wa la tusa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua. Mada nitakayoongea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ni rehema kwa viumbe vyote. Qala Allahu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni rehema peke yake, ni rehema kwa viumbe vyote. Nini maana ya rehema? Nini maana ya rehema? Kwa maana yeye Mtume rehema maana yake ni mpole na mwenye huruma. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ni mwenye huruma kwa viumbe vyote. Yeye peke yake, yani hakuna mtume yoyote ambaye ni mwenye huruma kwa viumbe vyote isipokuwa yeye peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah katika hii aya ameweka kasri. Kuna kasri katika hii aya, makusuru alaihi, yani sifa makusuru alaihi, sifa iliyohusishiwa mwenye kusifiwa juu yake, rahmatun, rahmatan, hii ni rahmatan, ndio makusuru alaihi. Alafu makusuru peke yake, yani mwenye kusifiwa ambaye amehusishwa juu ya sifa ni nini? Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio makusuru. Alafu tariqul kasri katika hii aya, njia ya kuhusisha katika hii aya, an-nafyu wal-istithna. Unaona, ni herufi ya kukataa na herufi ya kutoa. Unaona, nau'ul kasri bi'tibari tarafaihi, aina ya kuhusisha katika hii aya bi'tibari tarafaihi, kwa kuzingatia ncha zake mbili. Kasru mausufin ala sifa, ni kuhusishwa mwenye kusifiwa juu ya sifa. Unaona, wa nau'ul kasri bi'tibari alwaqi'i walhaqiqa, na aina ya kuhusisha katika hii aya kwa kuzingatia alwaqi'i, kwa kuzingatia kitu chenye kutuka. Kasru idafi ni kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Kwa hivyo kasru idafi ni kuhusisha kwa munasaba, kwa sababu kuna kasru haqiqiyu, kuhusisha kwa uhakika, na kuna kasru idafi, na kuna kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana, au kuhusisha kwa munasaba wa vitu vyenye kujulikana. Kwa hivyo hapa kuna kasru idafi, yani kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana. Tukitafsiri kwa Kiarabu hii aya, Binisbati, tukitafsiri kwa lugha ya Kiarabu hii aya nasema binisbati nnasi lmarufati wa hum anbiyaullah anta wahdaka la ghairaka rahmatun lijamii lkhalqi. Anta wahdaka la ghairaka rahmatun lijamii lkhalqi, yani kwa munasaba wa watu wanaojulikana nao ni manabii wote, manabii 100,000, manabii na mitume jumla wako 124,000, 124,000. Mtume Muhammad peke yake katika hawa manabii wote na mitume wote, yeye ndiye mwenye huruma, yeye peke yake ndiye mwenye huruma kwa viumbe vyote. Yani kwa maana manabii wote 100,000, manabii na mitume 124,000, hakuna mwenye huruma kwa viumbe vyote isipokuwa ni Mtume Muhammad peke yake. Unaona hapo inavyotafsiriwa hapo, inavyotafsiriwa hii aya, kama wewe hujatafsiri hivi ni kwamba hii kasri, yani uhusishwaji uliomo katika hii aya bado hujautafsiri. Kwa hivyo tafsiri yake hii aya, tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu hii aya tumeitafsiri, tumeleta mambo ya lugha tukaitafsiri kwa lugha ya Kiarabu. Sasa inatafsiriwaje kwa lugha yetu ya Kiswahili? Inatafsiriwa hivi: na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rehema tu peke yako kwa viumbe vyote. Kwa hivyo hapa nilivyosema tu peke yako ndio nimetafsiri uhusishwaji uliomo katika hii sentensi. Kama hujatafsiri ukasema peke yako, bado hujamaliza tafsiri ya hii aya, kwa maana utakuwa umetafsiri nusu nusu, yani nusu ya hii aya bado hujakamilisha tafsiri mpaka utafsiri. Na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rehema peke yako kwa viumbe vyote. Hivi ndivyo inavyotafsiriwa kasri iliyoko hapa. Kwa hivyo mtume ni rehema peke. Na maana ya rehema ni nini hapa? Maana yake tukisherehesha hapa tunakuta maana yake na hatukukutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni mwenye huruma peke yako kwa viumbe vyote. Maana yake wewe peke yako Mtume Muhammad salama ndio mwenye huruma kwa viumbe vyote. Kwa maana mitume wote 124,000 hakuna mtume mwenye huruma kwa viumbe vyote zaidi yako wewe Mtume Muhammad. Mtume Muhammad huruma yake inaonekana vipi? Mtume Muhammad salama hajawaombea dua mbaya umati wake, pamoja na kwamba umati wake wanatenda madhambi makubwa kama walivyokuwa wanatenda madhambi makubwa wale umma waliopita, umma wa Nabii Nuhu. Umma wa Nabii Nuhu walitenda madhambi makubwa. Nabii Nuhu akawaombea umati wake dua mbaya, Mungu awaangamize. Angalia Nabii Nuhu alisemaje? Alisema, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Nabii Nuhu amewaombea dua mbaya umati wake, Mola wangu usimwache kafiri yoyote katika hii ardhi, angamiza wote makafiri. Unaona, Nabii Nuhu amewaombea umati wake dua mbaya. Angalia mtume, muangalie mtume mwenye huruma kwa viumbe vyote, mwenye huruma juu ya umati wake. Unaona, Mtume Muhammad amemwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, usiuangamize umati wangu kwa sababu ya kutenda madhambi makubwa, usiwaangamize. Unaona mtume alivyokuwa na huruma. Unaona Umati Muhammad wanatenda madhambi makubwa kama umma waliopita, lakini huwezi kuona umma wameangamizwa. Mungu hawaangamizi. Kwa nini hawaangamizi? Kwa sababu wapate rehema ya Mtume. Mtume yeye ni mwenye huruma kwa viumbe vyote. Unaona? Angalia Mtume sallama alikwenda kuwalingania watu wa Taif. Watu wa Taif wamempiga mawe mpaka damu zinatiririka kwenye miguu, lakini Mtume hakuwaombea dua mbaya watu wa Taif. Angalia Mtume alivyokuwa na huruma, bali yeye amewaombea dua nzuri, akasema Rabbi, ewe Mola wangu waongoze, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hawa wamenifanyia tendo baya hili kwa sababu hawajui. Hajawaombea dua mbaya. Unaona Mtume alivyokuwa na huruma kwa viumbe baya. Yaani mtu akimtendea ubaya, Mtume yeye ndiye anamtendea uzuri, anamtendea wema. Anayemtendea ubaya, yeye Mtume anamtendea wema. Kwa hiyo Mtume ni mwenye huruma kuliko wote. Haya, tuangalie Mtume sallam ni mwenye huruma kuliko viumbe vyote. Umma waliopita umma wa Nabii Nuhu, umma wa mitume wote waliopita, watakaoingia motoni, umma waliopita, umma wa Nabii Nuhu, umma wa Nabii Ibrahimu, umma wa Nabii Musa, umma wa Nabii Isa na umma wote waliopita, watakaoingia moto, katika moto wa Jahannam, ni wataishi motoni milele. Hakuna mtume atakayewaombea umati wake walioingia motoni watolewe motoni waingizwe peponi. Lakini tizama huruma ya Mtume salama, umati Muhammad wataka wote waumini wote waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tunasema Waislamu wote waliokufa ni Waislamu, hata wale waliokuwa Waislamu waliokuwa wanatenda madhambi makubwa, Mtume atawatoa wote motoni. Wataingia motoni lakini hawakai milele. Mtume atawatoa, yani wale waumini ambao waumini katika umati Muhammad sallam wametenda madhambi makubwa mpaka unaona aibu kuyataja hayo madhambi walikuwa watenda, hawakai motoni milele. Mtume atawatoa wote, anawaingiza katika pepo. Basi uone huruma ya Mtume za salam, wote anawatoa motoni. Waislamu wote waliokufa ni Waislamu, hawakai motoni milele, wote atawatoa. Mtume salam atawatoa motoni, anawaingiza peponi. Na watakaokaa motoni milele katika huu umati Muhammad ni wale watu ambao hawajamuamini Mtume. Yaani tunasema wale makafiri hawajamuamini Mtume, lakini kila aliyemwamini Mtume, hata kama ametenda madhambi makubwa namna gani, hakai motoni milele. Mtume atamtoa amuingize peponi. Angalia Nabii Nuhu, mbona anashindwa kuwatoa umati wake katika moto? Nabii Ibrahim, tena Nabii Ibrahimu anaitwa Khalilur Rahman, Nabii Ibrahimu anaitwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, lakini umati wake watakaoingia motoni hawezi, hana uwezo wa kumtoa hata mmoja katika moto. Wanaingia motoni, wanaishi motoni milele. Watakaoingia peponi ndio hao hao, basi kipindi cha kwanza ndio hao hao. Lakini angalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amepewa sehemu tano za kuombea. Mitume wengine waliopita wote hawajapewa na Mwenyezi Mungu hata sehemu moja ya kuombea. Mtume Muhammad na umati wake wamepewa sehemu tano za kuombea siku ya Kiyama. Mitume wote waliopita hakuna hata mtume mmoja aliyepewa hata sehemu moja ya kuombea.
Mtume amepewa, Mtume na umati wake wamepewa sehemu tano za kuombea. Sehemu ya kwanza inaitwa ash-shafa'atul udhma, kuombea kukubwa. Kuombea kukubwa huku makusudio yake liirahati nnasi min hauli lmawqif, ni kwa ajili ya kuwaondolea watu matatizo ya kisimamo cha siku ya Kiyama. Jua linashushwa, linawekwa karibu na ardhi, linawekwa karibu na ardhi kiasi cha maili moja, basi ardhi itakuwa inawaka moto, na watu siku ya Kiyama tunafufuliwa, hatukuvaa viatu, tunafufuliwa uchi, hatukuvaa viatu. Sasa tukikanyaga ardhi siku ya Kiyama, ardhi inawaka moto, ardhi inawaka moto kwa lile jua ambalo limeshushwa limekuwa karibu. Sasa siku hiyo ya Kiyama Mtume peke yake ndio anaomba watu waondolewe hii shida, shida ya jua. Jua linawaka sana, jua limeifanya ardhi iwe ya moto. Mtume ataomba ili jua liondolewe. Angalia, ili jua liondolewe. Watajilu lhisabi, na hesabu ifanywe haraka. Kuna watu watakaohukumiwa kuhesabiwa miaka 500. Miaka 500 ya akhera ni miaka mingi sana, kwa sababu wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja ya akhera hapa duniani ni miaka 1000. Sasa mtu ahesabiwe miaka 500, yuko kwenye uwanja wa kuhesabiwa miaka 500, pamoja yeye ni mtu wa peponi, ni Muislamu, ni mtu wa peponi, lakini amepangiwa ahesabiwe miaka 500. Ataingia peponi lini? Yani baada ya kuhesabiwa miaka 500 ndio aingie peponi. Lini ataingia peponi? Kuhesabiwa muda mrefu ni adhabu. Sasa Mtume anaomba, hii ndiyo shafaati. Mtume ataomba hesabu ifanywe haraka. Ndio hii shafaatul udhma, makusudi yake liirahati nnasi min hauli lmawqif wa taajili lhisabi, kwa ajili ya kuwaondolea watu matatizo ya kisimamo. Jua litakunjwa kunjwa, Mtume ataomba jua litakunjwa kunjwa, alafu baada ya dua ya Mtume, si jua limekunjwa kunjwa, basi patakuwa baridi tena, watu hawapati tena ule moto, ule moto tena umeshaondolewa. Sasa inakuwa sasa ni giza kali. Si Mtume ameomba, amewaombea wa mwanzo na wa mwisho, jua lile kali limeondolewa, limekunjwa kunjwa, limebomolewa bomolewa, na hesabu itafanywa haraka kwa dua ya Mtume, itafanywa haraka kwa dua ya Mtume. Alafu shafaatu thania, sehemu ya pili ya kuombea, liidkhali qaumin aljannata bighairi hisab, ni kwa ajili ya kuwaingiza watu peponi bila ya kuhesabiwa. Mtume ataomba. Kuna watu ambao Waislamu ni Waislamu hao wamepangiwa, wamehukumiwa kuhesabiwa miaka 500. Mtume ataomba dua, ataomba dua ile hesabu hawatohesabiwa tena miaka 500, wataingizwa peponi haraka haraka bila ya kuhesabiwa miaka 500. Hiyo ni sehemu ya pili ya kuombea. Sehemu ya tatu ya kuombea, liman istaujabu nara, Mtume atawaombea watu ambao wamelazimika, wamewajibika kuingia katika moto, kwa sababu yamepimwa mema yao katika mizani na yakapimwa madhambi yao katika mizani, madhambi yao yakakutikana ni mengi kuliko mema yao, na madhambi yakakutikana ni mengi kuliko mema, basi mtu lazima aingie motoni. Sasa Mtume hili kundi la Waislamu ambalo yani wamepimwa katika mizani wakakutikana madhambi yao ni mengi na mema yao ni machache, Mtume ataliombea. Sio mtume hii sasa, sio mtume peke yake, mtume na waumini wacha Mungu watawaombea. Basi badala tena ya kuingizwa motoni, wamehukumiwa kuingizwa motoni hawa, hili kundi la Waislamu hili, basi badala ya kuingizwa katika moto wa Jahannam wataingizwa tena katika pepo, kwa sababu ya dua ya mtume na waumini wacha Mungu.
Watawaombea. Ashafaatu rabia liman dakhalu nara min usati lmuminin. Sehemu ya nne ya kuombea ni kwa wale Waislamu waumini ambao wameingia motoni kabisa, wamekaa katika moto wanaadhibiwa, basi wataombewa na mtume na waumini wacha Mungu, watawaombea, watatolewa wote katika moto, wanaingizwa katika pepo. Almuhimu, Mtume qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yabqa fiha illa alkafirun. Mtume anasema hawatobakia kuishi motoni milele isipokuwa ni makafiri peke yao. Waislamu wote watatolewa, waumini wote watatolewa motoni, wanaingizwa peponi. Wanaobakia kuishi motoni milele ni wale ambao sio waumini, yani hawakusilimu kabisa, walikuwa ni makafiri, ndio watakaokaa motoni milele. La yabqa fiha illa kafirun. Ashafaatu lkhamisa, angalia sehemu ya tano ya kuombea, liziadati darajati li ahli ljanna, ni kwa ajili ya kuwazidishia daraja watu wa peponi. Kuna watu wa peponi wamewekwa daraja za chini, basi wataombewa na mtume na waumini wacha Mungu, wataombewa Mungu, wataombewa ili Mungu apandishe daraja zao. Wengine wameombewa, wengine wako katika daraja ya chini, yani wako katika pepo ya Jannatu Darul Jalali. Hii ni pepo ya chini hii. Sasa wanaombewa wapandishwe, ijapokuwa Jannatu Dar es Salaam ndio daraja la pili, ijapokuwa wapandishwe katika daraja la pili la pepo, wasiwekwe ile pepo ya chini, ile pepo ya thamani ya chini sana. Wengine labda watakuwa katika pepo ya Jannatu Dar es Salaam, wanaombewa wapandishwe katika Jannatul Mawa. Jannatul Mawa wanapandishwa pepo ya tatu, daraja la tatu. Wengine wako daraja la tatu, wanaombewa wapandishwe katika Jannatul Khuldi, pepo ya daraja la nne, wapandishwe. Wengine wako daraja la nne Jannatul Khuldi, wanaombewa wapandishwe katika Jannatu Naim. Jannatu Naim ni daraja la tano, ni pepo ya daraja la tano, na hiyo ni nzuri kwa sababu iko kidogo juu, daraja la tano. Wengine wako katika pepo ya Jannatu Naim, wanaombewa wapandishwe katika pepo ya daraja la sita ambao ni Jannatu Darul Qarari, pepo ya Darul Qarari. Hii ni nzuri sana. Wengine watakuwa katika pepo ya daraja la sita Jannatu Darul Qarari, wanaombewa wapandishwe katika pepo ya daraja la saba ambao ni jannat, ambao ni Jannatu Aden, Jannatu Aden, pepo ya daraja la saba. Wengine watakuwa daraja la saba, pepo ya daraja la saba, wataombewa wapandishwe katika pepo ya daraja la nane. Hiyo ndio top top, hiyo ndio mia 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 mia. Hiyo ndio anaishi Mtume Muhammad sallam. Wanaombewa wapandishwe katika pepo ya Firdaus ya daraja la nane, ambao ni pepo ambao anaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizo zote sehemu tano za kuombea amepewa Mtume Muhammad sallam peke yake na umati wake. Mitume wote waliopita hawajapewa hata sehemu moja ya kuombea. Unaona mtume alivyopendelewa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad amependelewa na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad na umati wake Mwenyezi Mungu amempendelea. Mitume wengine wote hawajapewa hivi. Kwa hivyo insha Allah taala aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.